Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize tumemwona ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa kwanza kabisa hawafikiri mara mbili kutumia pesa kwa ajili ya crew yake, kwa sababu tumeona hilo baada ya Harmonize kwenda live na kuonyesha kwamba amenunua cheni kwa ajili ya crew yake nzima ya Konde Music Worldwide. Yanazungumzia ile Konde Gang. Naam, baada ya kuona hilo, lakini pia vile vile tunafahamu kabisa pia Harmonize ana jambo lake zito kweli kweli ambalo anataka kulifanya mnamo tarehe 14 mwezi wa pili, yani mwezi huu hapa Februari mwaka huu 2021. Ni kwamba Harmonize ameannounce kwamba anataka kufanya kitu kikubwa sana, na hiyo sio tu kwamba sio kitu cha mchezo mchezo, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana amekuwa akidondosha hint au akiwa anawapa watu update kuhusiana na siku hiyo ambayo ya tarehe hiyo 14 mwezi huu, ambapo mpaka sasa hivi amekuwa anafanya countdown, yani kuanzia leo hii amekuwa akifanya countdown, sorry, akiwa anamaanisha kwamba anahesabu siku ambazo zimebaki. Hii itakuwa ni kolabo moja kubwa sana bila shaka, kwa sababu inaonyesha kwamba Harmonize ameamua kuinvest au ameamua kufocus zaidi katika kazi hiyo ambayo anataka kuitoa hivi karibuni. Tunafahamu kabisa kwamba alikuwa akifanya zile show za In the Club Tour, lakini amezisitisha kwa muda kutokana na kwamba hali yake ya afya imekuwa sio nzuri. Lakini kwa sasa hivi, kwa hiyo ilikuwa ni siku ya jana na juzi, lakini kwa siku ya leo inaonyesha kwamba hali yake imeanza kutengamaa, kwa sababu kuna tukio amelifanya, tukio exclusive kweli kweli kwa ajili ya mpenzi wake huyu mpya. So ni kwamba kwanza kabisa tukiachana hayo yote, kabla sijafika huko nataka nikwambie kwamba Harmonize kwanza anafanya countdown, ambapo leo ameweka post akiwa ameandika pale 5 days left, yani zimesalia siku 5 kuelekea katika ile siku ya Valentine's Day, ambayo siku hiyo bwana, kwamba sio tu kwamba itakuwa ni siku ya wapendanao, lakini anakuja na kazi ya kwanza kabisa ambayo kazi hiyo amemshirikisha Angela TZ. Angela TZ, kwa wale watu ambao wanafuatilia timu ya Konde Gang au Konde Music Worldwide, basi watakuwa wanafahamu kabisa kwamba Angela ni yule mwanadada ambaye alikuwa na matatizo ya miguu na lakini alikuwa na sauti nyororo sana, alikuwa na kipaji kikubwa sana, na hicho kipaji kimekuwa discovered by Harmonize yeye mwenyewe. Kipindi yuko Ghana kule aliona video za mwanadada huyo akiwa anaimba cover za wasanii wa hapa Bongo, na kutokana na sauti yake kuwa nzuri, basi Harmonize akavutiwa naye na akaamua kumtafuta, akaposti video zake katika ukurasa wake wa Instagram. Pia vile vile akawaagiza uongozi wake wa Konde Music Worldwide wamtafute mwanadada huyu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata mawasiliano naye, wanapiga story kwa ajili ya kufanya mipango ya kazi. Na kitu ambacho na hicho kitu kweli alicome through Harmonize na alifanya hivyo baada tu ya kuwasili Dar es Salaam, akaonana na Angela na tukamuona Angela akiwa na baba yake mzazi wakiwa wanapiga story kwa ajili ya kupiga mikakati hiyo, na baadaye tukaanza kumuona Angela anaanza kufanyiwa makeup na vitu vingine kama hivyo, na sasa hivi ana muonekano wa kisanii kweli kweli, na tayari kumbe wamesha rekodi kazi na video ishashutiwa Zanzibar, na sasa hivi basi ndio hivyo sasa Harmonize anafanya countdown kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku ikifika ya tarehe 14 basi ngoma hiyo itaachiwa siku ya wapendanao. Ngoma inafahamika kwa jina la All Night, yani usiku kucha. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba yeye mwenyewe ameandika pale Harmonize baada ya kuweka hiyo countdown pale, hiyo post ya countdown ndani akaandika chini yake Konde Boy featuring Angela TZ hashtag All Night. Na comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini comment nyingi sana zimekuwa ni zile comment za emoji, yani watu wamekuwa wamecomment emoji za moto, safi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile bila kusahau ni kwamba hii issue ya kwanza leo wala jana, alianza tokea zilipobakia siku 7 ambapo aliweka post ya Angela, na hata pale juu katika DP sasa hivi tumeona kabisa kwamba amebadilisha ile profile picture na ameweka profile picture ya cover ya wimbo huo ambao amefanya na Angela, wimbo unafahamika kwa jina la All Night. Na pia vile vile nadhani nilisha kumegiaga siri kwamba nini kinaendelea kati ya Harmonize na Angela. Ni kwamba kinachoendelea bwana ni kwamba kama unakumbuka siku ile Harmonize alivyonunua cheni kwa ajili ya timu nzima ya Konde Music Worldwide, yani wasanii wa Konde Music. Pia vile vile tuliona akinunua cheni, katika zile cheni ambazo alinunua, alinunua cheni ya Chide, Killy, bila kumsahau Ibra, pamoja na Country Boy.
Au tunawafahamu kabisa ni wasanii wa Konde Music Worldwide, lakini vile vile alinunua cheni kwa ajili ya Angela. Kwa hiyo kama amenunua cheni, kama alikuwa amenunua cheni kwa ajili ya member wa Konde Music Worldwide, it means kwamba kama na Angela naye pia amenunuliwa, it means kwamba Angela naye ni miongoni mwa wale wasanii wa Konde Music Worldwide. Na hii issue ya kutoa single yake yeye na Angela ameipa uzito kiasi hiki mpaka anahesabu siku, ina maana kwamba siku hiyo ndio itakuwa siku ya kumintroduce Angela kama msanii wa Konde Music Worldwide, na ndio maana hata hivyo alinunua cheni ile, na bila shaka, kwa hiyo nadhani siku hiyo ndio atawavalisha rasmi kitu kama hicho. So hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wanasubiria, ukisha tu kwamba anaachia ngoma, lakini pia vile vile anaachia wimbo, anakuja kumuintroduce msanii mpya kabisa wa Konde Music Worldwide. So tukirudi katika issue zima ya Harmonize kununulia watu vitu, tunakuja sasa ni kwamba siku ya leo bwana Harmonize pale juu katika Insta story yake ameweka video, kama katika ile Insta story yake ndio ameweka video, ambapo katika ile Insta story pale hiyo video inaonyesha Harmonize akiwa amenunua ile iPhone ambayo sasa hivi ndo zile wazina trend kweli kweli, macho matatu, li Pro Max pale lilikuwepo pale juu katika Insta story. Na iPhone hiyo aliyonunua bwana ni brand new, amedondosha mpunga wa kutosha tu, lakini lengo la kufanya hivyo si lingine bali ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ana mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya malkia wa Bongo Movie hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania, namzungumzia Bibie Kajala. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na ye mwenyewe wakati amenunua simu hiyo alikuwa akizungumza akisema kwamba akiwa anawaambia watu kama umempenda mtu basi muonyeshe ukweli, yani muonyeshe kuwa kweli unampenda, mjali. Na yeye pia akawa anasisitiza kwamba ananunua simu ile kwa ajili ya kumpelekea mpenzi wake, huku akisema kwamba mpenzi wake amemwambia kwamba kwa mwezi huu hapo wa Februari, yani siku ya Valentine Day, anatamani kweli kubadilisha simu. Na ndo hivyo bwana Harmonize ameshadondosha hinti kuwa ananunua simu kwa ajili ya kumpelekea mpenzi wake huyo, na watu wameshakuwa wamejua kabisa kwamba moja kwa moja itakuwa anapelekewa Paula Kajala. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasubiria zile selfie za kupiga kwenye kioo, wanamsubiria Kajala apige selfie kwenye kioo akiwa na simu hiyo ya macho matatu, Li Pro Max wenyewe wanaliita. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimeanza kusambaa kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na nikaona bora nikusogezee hapa na wewe pia huwa unafahamu kabisa kwamba nini kinaendelea. So ni kwamba Harmonize bwana amefanya hivyo.
And when this bad man is in love, I cannot hide my feelings. My baby, she said, this Valentine, I just want to change my phone. I was like, yo, on time, let me do that shit one time.
Yeah, so huyo ni Harmonize alikuwa anaelezea kuwa ameamua kununua simu kwa ajili ya mpenzi wake.
You know? Come on, I'm Jiva. Yeah, that's how we start Valentine. Just small gift. Why?
So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.